Alimamu Malik anasema mwanamke hafai kusafiri siku moja na usiku wake, yani safari itakayotumia masaa 24, ila awe na mahrim au pamoja na grupu la wanawake wanaoaminika au grupu la wanaume wanaoaminika. Hiki ni kipengee cha wanaosafiri bila mahrim. Ikiwa mwanamke anasafiri kwenda hija, kunayo kauli ya Imamu Malik inayosema anaweza kusafiri pamoja na kundi la wanawake wanaoaminika, watu wazuri, au kundi la wanaume wanaosafiri, watu wazuri. Madamu yeye atakuwa ni mwenye kulindwa, basi anaweza akasafiri, kwa sababu itakuwa sio khalwa. Khalwa ni watu wawili, ikiwa ni zaidi hakuna khalwa. Kwa ajili hiyo akisafiri na kundi la wanaume, grupu la wanaume katika hija mathalan, grupu la wanawake. Sasa kwa kauli hii ina maana hata kwenye ndege anaweza akasafiri ikiwa anasafiri na watu wenye kuaminika. Usiseme lakini ndegeni kuna watu wengi. Unajuaje watu wengi hao wangapi ndio waaminifu? Kwa hiyo uwingi hauzingatiwi, unazingatiwa waadilifu, watu wazuri, watu ambao wanaaminika, ndio unamfuatisha mtoto wako wa kike au mke wako au mwanamke mwingine yoyote. Awe mwanamke ni mwanamke mtu mzima au msichana au mahrim, awe ni baligh au mahrim awe ni mdogo, anaruhusika kusafiri mwanamke ikiwa atakuwa na watu amefuatana nao mahrim yake au mume wake au grupu la kuaminika la wanawake ama la wanaume. Hii ni qaul ya al-Imam Malik. Al-Imam Ahmad bin Hanbal na Shafi'i wanasema mwanamke hafai kusafiri safari yoyote hata kama ni hija bila mahrim. Hija ya mwanamke itasihi lau atasafiri bila mahrim, bila mahram, hija yake itasihi, lakini atakuwa amefanya kosa, atakuwa ni asia, amefanya dhambi kwa kusafiri bila mahrim, lakini hija yake kusihi itasihi. Kwa kule kutoka peke yake atapata dhambi, lakini hija itasihi.